Tumeelewana? Na nyinyi msikuwe na wasiwasi. Si hii serikali, mimi nauliza nyinyi watu wa Naro Moru, hii serikali iliundwa na kura ya nani? Si iliundwa na kura yenu? Hii serikali ni kweli ama si kweli? Hii serikali, niulize tena, hii serikali iliundwa na kura ya nani? Si iliundwa na kura yenu? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau nani alinisaidia kuunda hii serikali? Nataka mnisikie vizuri, watu wa Naro Moru, si ndio? Na mimi si mlevi, mimi sikunywangi pombe, na mimi si mtu ya kuchanganyikiwa. I know what I'm doing. Tunaelewana? Na mimi nitahakikisha ile kazi mlinipatia ya kuhakikisha kwamba tunasimamia masomo ya watoto wetu, ile ya kilimo, ile ya maendeleo ya barabara na stima na hiyo ingine, nitahakikisha ya kwamba hiyo kazi inafanyika, na ikiharibika ya Nyeri hii mniulize mimi. Nyinyi mnanielewa jameni? Yes, mniulize. Si baada ya miaka 5 nyinyi ndio wenye mtasahihisha maneno? Si kama MCA hajafanya, si mtampeleka nyumbani? Si mjumbe kama hajafanya, si mnajua vile ya kumfanyia? Si senator asipofanya, si mnajua vile ya kumfanyia? Si hata huyu Mutai asipofanya, si mnajua vile mtamfanyia? Kwani nyinyi hamjui ya kwamba hata mimi najua kuna kile kitu mimi nisipofanya, mimi najua vile mtafanya? Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo hiyo kazi mmenipatia, mtafanya na bidii, mtashangaa. Hiyo barabara mmeniambia nijenge, nitajenga mpaka mtashangaa. Stima nitafanya hivyo, hiyo ingine nitafanya hivyo. Ile mimi siwezi kufanya ni fitina na mambo ingine ya watu wengine huko kando. That one mimi sitaki. Sijui kama tunaelewana. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Naro Moru, wakati mlinipatia kazi, nyinyi ndio mlinipatia kazi ya rais? Si mliniambia niende nipange barabara na stima na maji na nisaidie watoto wasome vizuri na nihakikisha kwamba soko imejengwa na biashara imeendelea na kahawa iko sawa sawa na chai iko sawa sawa na maziwa iko sawa sawa. Si nyinyi ndio mtasahihisha mtihani hiyo baada ya miaka hii 5? Mimi niko tayari kwa hiyo mtihani, tukutane kwa mtihani siku hiyo. Ama namna gani watu wa Naro Moru? Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Na mimi nimesema hivi, nyinyi mnaona hapa niko na waziri Mutahi Kagwe, si ndio? Si huyu Mutahi Kagwe sasa ndio waziri wetu wa mambo ya kilimo? Si yeye ndiye ananisaidia kupanga mambo ya maziwa na kunisaidia kupanga mambo ya kahawa na kunisaidia kupanga mambo ya mbolea, huyu waziri huyu, si ndio? Huyu waziri Mutahi Kagwe, si ni kweli? Mimi nawauliza, si pale kwa uchaguzi tulikuwa pande tofauti na huyu Mutahi Kagwe, lakini mimi nimesema kama kiongozi wa taifa la Kenya, kazi yangu ni kuunganisha Wakenya wote kutoka mirengo yote, ndio ili tushughulike na maendeleo ya taifa letu la Kenya, kwa sababu maendeleo ya taifa letu la Kenya ni ya muhimu kuliko mirengo ya chama ama kuliko tofauti za viongozi. Na ndio sababu hiyo huyu Mutahi Kagwe leo tunafanya pamoja. Wale wengine hata walikuwa upinzani tunafanya pamoja, kwa sababu ya kuunganisha taifa, ndio tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo bila ya kisirani, bila ya ugomvi, bila ya chuki, bila ya ukabila na bila ya kuwagawanya Wakenya. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Naro Moru, mnataka tuendelee kugawana ama tuungane tufanye maendeleo pamoja? Mnasema tuungane, tushirikiane na huyu Mutahi Kagwe na wengine. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Bas, hiyo ndio maneno ambayo ningependa tuseme. Wacha nichukue nafasi hii. Wacha nianze na huyu waziri. Wacha nianze na waziri Mutahi Kagwe atusalimie. Waziri, tusalimie.
Asante sana. Asante sana, asante sana, Your Excellency. Andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Ngeithia ici cia igũrũ cia Mwathani, ngeithia cia Mwathani. Asante sana, asante sana, Your Excellency, mimi ulinipatia ukaniita, ukaniambia Kenya ni moja na tujenge Kenya moja. Mheshimiwa Rais, mimi ukaniambia nishughulike na wakulima kwa sababu sisi watu wa Nyeri sana sana ni wakulima. Hivyo hivyo umesema, ukasema bei ya fertilizer ishuke. Hawa watu, Your Excellency, they can tell you, wananunua fertilizer na 2500 shillings. Na leo hii niliambiwa na mjumbe wa area hii, akaniambia hapa Naro Moru ile fertilizer iko haitoshi. Na mimi nikapiga simu kwa wale watu umenipa wa kufanya kazi, na wakasema kutoka kesho hapa Naro Moru ile kitu itakuwa mingi kuliko fertilizer, ni maji tu. Fertilizer inakuwa hapa, itatoshea hapa nyinyi. Kwa hivyo mjitayarishe tufanye kupanda, kwa sababu ni wakati wa kupanda. Kwa hivyo Your Excellency, bila kusema mengi, vile sisi tunajua ni kwamba hii ni wakati wa kufanya kazi, na sisi wakulima tuko tayari, na ile nguvu ambayo umetupatia, ile support umetupatia, fertilizer bei chini, kahawa mimea yake chini, lakini vile tunataka ni wakulima, mkulima akienda nyumbani awe na kitu ya kutosha, ndio mtoto aweze kusoma, ndio mama apate nguo mpya, hata mzee akikosa, lakini mama apate, ndio vijana waajiliwe kazi huko kwa mashamba. Kwa hivyo Your Excellency, we are ready. We are ready to cooperate and we are ready to work. Asante sana, Mungu awalinde.
Jamhuri ya Kenya, Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Naro Moru oye! Rais, asante sana kwa kufika hapa. Mambo yangu ni mawili tu. Kwanza kabisa, ya rais ni matatu, yangu ni mawili. Ndio maana mimi ni deputy president. Rais, nakushukuru kwa kufika hapa. Rais amekuja hapa kututembelea na ako na report, progress report, kwa sababu tangu tumpigie kura ya kuwa rais wa Kenya, miaka 2.5 imekwisha na amebakisha miaka 2.5, so ni half term. Na katika hiyo half term rais amekuja na progress report, mahali amefikisha kazi ambayo alipewa na watu wa Jamhuri ya Kenya. Ya kwanza ni kwamba mambo ya kiuchumi yalikuwa na matatizo, kwa sababu mahali rais amechukua usukani ilikuwa baada ya COVID-19, na uchumi wetu ulikuwa umepigwa sana, kwa sababu kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu hatukuwa tunafanya kazi kwa sababu ya COVID.